Kwa kifupi tu, kwanza nitoe pongezi kwa Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kuweza kufanya maandalizi mazuri. Kama tunavyoona kwamba mwaka huu tumeona washiriki wamekuwa wengi zaidi, na leo tumepata fursa ya kumwona Mheshimiwa Rais wa nchi jirani, Mheshimiwa Rais Filipe Nyusi kaja kufungua maonyesho haya. Maonyesho haya tunaona yanazidi kuwa ya kimataifa na ni maonyesho ambayo yanazidi kuwa ya kisasa zaidi, na tumeweza kuona ni jinsi gani wafanyabiashara wanazidi kuwa wabunifu. Sisi kwetu Tanzania tunaona kwamba hii ni fursa nzuri sana ya kuweza kujitangaza kama nchi na kuweza kuwakaribisha wawekezaji mbalimbali ili waweze kuona fursa za uwekezaji katika nchi yetu. Tumeweza kuona wizara zote zimeweza kushiriki katika maonyesho haya na kila sekta imeweza kuonyesha fursa zilizopo za uwekezaji. Lakini vile vile tumeona wafanyabiashara binafsi wameweza kuonyesha bidhaa zao, lakini vile vile hata kampuni za nje zimeweza kuja kuonyesha ni mambo gani ambayo wanaweza kuyafanya katika nchi yetu, na si nchi yetu tu, hata nchi jirani. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji tumeona kwamba tunaweza tukaendelea kuboresha kwamba maonyesho haya yaweze kutapakaa yawe ya kimataifa zaidi. Tunaona kuna nchi nyingi zimeshiriki. Tunataka hapo baadaye tuweze kukaribisha nchi nyingi zaidi na zaidi ili waweze kuona fursa ya kuja kujitangaza hapa na kuweza kuidentify zile fursa tunazonazo katika nchi yetu na tuweze kuungana katika kufanya biashara. Lakini tunaona sisi kama nchi katika sekta ya uzalishaji tuna nafasi nyingi za kuweza kukaribisha wawekezaji kwa maana ya sekta za viwanda. Nchi yetu kijiografia tuna advantage kwamba tuko karibu na bahari, lakini tunasaidia zile nchi jirani ambazo hazina bandari. Kwa hiyo sisi kupitia bandari yetu, uwekezaji mkubwa uliofanyika katika bandari yetu, tunaona ni fursa kubwa katika sekta ya uzalishaji kwamba tunaweza tukawa tunaingiza material na kutoa material mbalimbali kwa ajili ya viwanda vyetu. Lakini vile vile tuna sekta ya kilimo. Nchi yetu imelimwa 25% tu. Tuna ardhi karibia 75% haijalimwa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba katika uwekezaji wa kilimo, katika stage ya uzalishaji, lakini na vile vile katika stage ya uchakataji, bado tuna fursa kubwa ya kufanya. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya mipango tunapoelekea kwenda kutafuta kuangalia namna au utengenezaji wa dira ya mwaka 2050, haya ni mambo makubwa tuyaone, kwa maana ya kutengeneza miundombinu mikubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba uwekezaji huu unakuwa na tija katika nchi yetu, lakini vile vile unakuwa na tija kwa nchi majirani zetu, kwa sababu majirani zetu tukishirikiana nao vizuri tunaweza tukafanya biashara vizuri kwa pamoja. Kwa hiyo nadhani hizi zote ni fursa nzuri. Sisi kama ofisi ya mipango tunaona kama ni changamoto kwetu, tujipange zaidi kuelekea vision ya 2050. Nichukue tu fursa hii kushukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, kwanza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumleta Rais Nyusi kutoka kule nchi jirani ya Msumbiji. Kwa nini kamleta? Mheshimiwa Rais ana maono ya kuona kwamba kati ya sisi na wale wenzetu kule tunaweza tukakaa kwa pamoja. Kwanza tuna historia ya kiundugu, tuna historia ya pamoja, tumegombania uhuru pamoja. Sisi tuna watu tunaoongea lugha tunazoelewana. Ukienda kule kuna watu wanaongea Kiswahili. Umemsikia Rais Nyusi leo anaongea Kiswahili. Maana yake nini? Hii lugha tu inaweza katuunganisha sisi. Sio lazima ujue Kiingereza au ujue Kireno. Kile kitendo cha kujua Kiswahili, Mtanzania anaweza kaenda kule akafanya biashara. Sasa huu ni wito ambao umetolewa kwa Watanzania, lakini na sisi kama wizara tumeshaona kwamba tuna haja ya kuweka mazingira mazuri Watanzania wakafanya biashara kule na watu wa kule waje wafanye biashara Tanzania. Sasa hii ni fursa imefunguliwa, wakuu wetu wa nchi wametupa kama tunasema wametupa rai kwamba sasa ni muda mzuri wa kukaa na kufikiria namna gani ya kuwaunganisha wa Mozambiki, kwa maana watu wa Msumbiji na Watanzania waweze kufanya biashara ya pamoja. Lakini pamoja kuna bidhaa zingine, kwa mfano tumeambiwa bidhaa ya korosho. Sisi tukishindana kwa bei kuuza nje, tukashindana na Msumbiji kuuza korosho, yeye akashusha bei na sisi tukashusha bei, tunajikuta sisi ndio tunaumia, anayefaidika ni yule anayenunua nje. Kumbe imefika wasaa wa kukaa pamoja, tukaseti bei ambazo tunaona sisi hizi bei zitakuwa na tija kwa wakulima wetu, tukashirikiana tukauza nje kwa bei ambayo ni ya juu, badala ya kushindana sisi kwa sisi tukauza kwa bei ya chini.